Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kwa jina naitwa Francis Chichi, ni kiongozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini katika jimbo la Cape Town.
Ndio.
Matatizo yametokea katika jimbo letu, katika mkoa wetu wa Cape Town, katika jimbo la Mowbray. Ndugu yetu nani Issa Kwisa anashughulika na shoemaker, ni mtu wa kachakacha hivi, unaona. Yaani nikisema shoemaker nadhani kama anajua mtu kushona viatu na kutoa toa vitu vya asili asili. Mtu kama unahitaji labda acha zile kembe zile, anakutengenezea vizuri tu, ametulia.
Ndio.
Ndio shughuli zake alizokuja toka alipotoka nyumbani. Sasa katika lile eneo analofanyia shughuli zake kulikuwa na mkanganyiko kidogo wa malipo, umeona eh?
Ukisema malipo una maana gani?
Kwa pale eneo lake, yani ile stendi yake, ile stendi sehemu yake ya meza yake ilikuwa haijalipiwa katika wiki kadhaa, katika miezi kadhaa iliyopita, umeona.
Mm.
Sasa wale jamaa wakusanyaji ushuru wale, umeona bwana, anakuwa nini, law enforcement wanajiita wenyewe, ndio wakuchukua chukua ushuru na kukagua kagua zile maeneo ambalo pangiwa watu wafanye biashara kwenye kando kando ya barabara humo, ndio sehemu yake ile.
Mm. Mm.
Sasa katika kuangalia kwenye system, yule bwana alikuwa hajalipia ile sehemu. Kwa hiyo yule bwana kila akipita yule law enforcement anamwambia, bwana, hapa hujalipia hii sehemu, inabidi ukailipie, otherwise usiifungue hii sehemu. Umeona eh? Kwa hiyo akamwambia okay, anyway mimi natafuta hela hapa niweze kwenda kuilipia municipality City Council. Kwa sababu sina hela, umeona.
Mm.
Lakini mimi lazima nije hapa kwa sababu watu wananijua sehemu. Kwa hiyo ninachokuja mimi, ninachofanya mimi sasa hivi nakuwa nachukua oda na kwenda kuzitengenezea nyumbani usiku. Asubuhi nikija nawaletea hizo mikanda, labda viatu kama hivyo.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo yule enforcement kuna muda ukenda akaja akahamishwa kikazi. Sasa katika kuhamishwa akawa anakuja maeneo anamkuta pale Issa sometimes, kwa sababu alishasikia jamaa tafuta hela kuweza kulipia ile sehemu yake aweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida.
Ndio.
Umeona eh? Sasa katika kuja yule bwana enforcement akarudi kwenye lile eneo la Mowbray, ile sehemu iliyotokea tukio, umeona, akaenda pale kituo cha polisi Mowbray, akakuta vijana wengi nao wamehamishwa hamishwa, kuna wengine mapolisi wengine wamekuja kutoka nje ya mji wameletwa pale, umeona eh? Kwa hiyo akatafuta polisi gani hapa kuweza kumconvince ili mradi kulifanyia kazi swala langu. Akampata polisi mmoja ndio alifanya tukio, akaenda akamwelezea ile halisi, bana, sikiliza, katika vijana wale pale wanaosimama pale, yule pale rasta yule, ile sehemu haijalipiwa, kwa hiyo asifungue kufanya biashara pale, umeona. Ndo tatizo likaanzia hapo sasa. Na yule polisi kila akija pale akawa anamwambia, bwana, wewe usifungue hapa, mimi nimepewa maagizo usifungue, umeona, na kama na uondoke kabisa eneo hili, yaani usifungue na hapa nisikuone ile eneo.
Mm.
Sasa Isa anamwambia usinione vipi, mimi ndio sehemu yangu natafuta riziki hapa, umeona eh? Mimi nitakuwa nakuja hapa sehemu sifungui kama kawaida kama ulivyosema, lakini kama nilivyosema nachukua oda naenda kushonea nyumbani viatu, mikanda, mabegi.
Mm.
Nikishapata hela nitaenda kulipia sehemu yangu niweze kufungua. Akamwambia mimi sitaki nikuone tu kabisa. Unajua kuna baadhi ya askari wa huko wengine, yani wanatumia zile cheo chao sababu wengine wanakuwa na chuki automatically, umeona eh? Kwa hiyo sasa kishakuwa polisi na ile cheo alichokuwa nacho anajiona kama yuko juu ya sheria, kumbe sio kweli, umeona eh? Kumbe sio kweli. Basi ndio ikaenda hivyo, yule bwana kila siku akimuona, bwana sitaki nikuone hapa, sitaki nikuone, basi ndio ikawa hivyo hivyo tu, umeona bwana. Sasa siku alivyokuja asubuhi akaja akamtachi pale, unangoja nini hapa? Mimi sitaki nikuone, nishakwambia ondoka. Akamwambia mimi siondoki, umeona eh? Wewe unataka mimi niondoke hapa, labda uniue. Kwa akamwambia sawa, waka kama wanabishana.
Manisa akawa anasema hivyo.
Manisa anamwambia polisi hivyo, umeona bwana, wewe kama hutaki mimi unione, basi kama vipi uniue, umeona bwana.
Mm.
Basi kama mabishano mabishano, mida ya saa jioni jioni ilipotokea ile tukio, Manisa alipo yuko maeneo ya dukani, alisimama yuko na kuna ndugu mmoja mkubwa pale wanamuita TX, wakawa kama wanaongea, umeona bwana, sababu ni maeneo ya barabarani dukani.
Mm.
Yule polisi naye anapita na gari yake, wako wawili na wenzie, umeona. Manisa alikuwa yuko kwenye motion yake, anatembea kama anaingia dukani moja kwa moja. Manisa kwenye motion kama anaingia dukani. Yule mzee, yule polisi alipofika akashuka kwenye gari akamfuata Manisa moja kwa moja dukani. Bana, umeona? Kwa alipofika akumuuliza chochote, akaanza kama kumsearch, kamgeuza, akaanza kutaka wanavutana sasa, umeona?
Mhm.
Ndio akamwangusha, akamkamata shingoni hapa, umeona bwana, sababu wale walikuwa wawili, mwenzie naye alishuka akaja kumsaidia, kwa akampeleka chini Manisa, ndio kama mnavyoona kwenye TV, kwenye nini ile, kwenye nini, kwenye video ile, kwenye ile clip na video inavyotembea.
Kwenye ile clip. Mm.
Basi ndio tukio likawa ndio vile vile. Ndugu yetu Manisa alikufa pale pale chini. Alikufa pale pale, alikufa pale pale chini, sababu upelelezi bado unaendelea, na yule bwana alichofanya ni makosa makubwa, kumchukua Manisa kumtia kwenye gari wakati ameshafariki.
Kwa sababu kuna utaratibu wake, mtu akishafariki.
Na alivyomchukua alimpeleka wapi?
Alivyomchukua akataka kuingia naye polisi pale, lakini akaona mtu kashakufa, akaona hapana, siwezi kufungua docket ya kesi. Akamchukua akampeleka kwenye province sehemu nyingine, alikuwa anampeleka hospitali. Hospitali haiko mbali sana na pale, hospitali kubwa kabisa ya Groote Schuur inaitwa hiyo. Akampeleka hospitali, umeona bwana, akampeleka moja kwa moja emergency, sehemu ya dharura. Ehe, kwa hiyo akaandika yule bwana amefia njiani.
Okay.
Ndio maana ile kesi akataka kuibadilisha kuipeleka sehemu nyingine kwenye province, kwenye sehemu nyingine, kwenye baada pale Mowbray kaipeleka sehemu moja Woodstock, umeona bwana. Ndio akasema yule bwana amefia njiani, wakati yule bwana alikuwa amefia pale pale kwenye tukio. Ili mradi aliona pale kama kutakuwa na fujo kidogo, kwa sababu ni sehemu ile ni sehemu ya wanafunzi wa chuo wako wengi, umeona. Kwa hiyo kaona nikimwacha huyu na huko, kama mwili kama mtu akifariki kwenye tukio, yani mpaka mwili unaondolewa kwenye eneo inaweza kuchukua kwenye masaa 6, masaa 5, kwa sababu lazima kwanza watu wa ambulance waje, watu wa tiba waangalie, wathibitishe, na wanafunga kamba pale, wanafunika na foil yao plastiki lile, wanasubiria watu wakuja kuchukua mwili. Wale yani kwenye between masaa 6 masaa 5 ndio mwili unaondolewa kwenye tukio, sio muda huo huo. Sasa yule akaona hapa kutakuwa na mlolongo mrefu, ataonekana ndio ameua, ndio maana akachukua kumtia kwenye gari muda ule na kuondoka naye yule bwana. Uchunguzi unaendelea, uchunguzi unaendelea. Mwili wa Manisa tushakabidhiwa kwa sasa, washajiridhisha kuchukua vipimo vyao vya mwanzo kabisa, vishachukua vipimo vyote, na ili swala tumemkabidhi mwanasheria, jopo la wanasheria wanazidi kuchukua maelezo kwanza kwa nani hawa, kwa mashahidi waliokuwepo. Jana pia tulikuwepo kwa mwanasheria tukatoa maelezo ya mwisho, umeona bwana, tukatoa statement zetu ambao watu walikuwepo. Kwa hiyo kesi inaenda vizuri, kesi inaenda vizuri, anakusanya ushahidi, ukishakamilika basi tutaambiwa sisi viongozi, tutaambia watu wetu kwamba kesi lini itakuja mahakamani, kwa sababu wale jamaa bado wanaendelea na kazi kama kawaida, umeona, kwa sababu ni swala la sheria, kwa hiyo lazima taratibu zifuate mkondo wake kwanza. Tena, nini hatujapewa bado ripoti ya kifo anapewa moja kwa moja mwanasheria, kitu gani kilichomfanya, kwa sababu sheria taratibu zote zitafuatwa. Ile ripoti ya kifo atapewa mwanasheria, kwa hiyo ndio tutakuja kujua hapo. Tumepanga tutakuwa na kikao cha mwisho leo jioni kwenye sehemu yake, kwenye kitongoji chake kile alichofia. Kwa hiyo tumepanga leo viongozi tutakuwepo pale jioni kwenye mida ya saa 10. Tutakuwa na kikao cha mwisho. Nadhani bila shaka pesa ya kusafirishia mwili nadhani ipo tayari ishakamilika, kwa sababu kutoa mwili hapa kuleta nyumbani ni kama milioni 5 hivi kwa haraka haraka au milioni 4 pesa thamani ya Kitanzania. Kwa hiyo na michango inaendelea vizuri, watu wengi wamejitokeza. Kwa hiyo nadhani leo tutakuwa na kikao cha mwisho, tutapanga program za kwenda kuombea mwili na kuaga. Tuangalie kati ya wiki hii kama kuna uwezekano basi mwili uweze kutoka kurudi nyumbani Tanzania kwa mazishi. Kwa experience yangu, hili ndo tukio la kwanza. Tukio la kwanza lilitokea Johannesburg miaka miwili mwaka mmoja na nusu uliopita. Lilitokea Johannesburg. Johannesburg ni province nyingine, ni mbali, yani kama Johannesburg, kama Dar es Salaam labda unaweza kuzungumzia na Mwanza. Umeona? Kwa hiyo hapo tu viongozi na wao kule walilifuatilia kiumakini, tukawa tunaona kwenye mitandao, umeona. Sasa sielewi mwisho wake ilikuwa imeishia vipi. Unaona bana, kwa sababu ili hapa kwa province yangu ya Cape Town, polisi kumuua Mtanzania, hili ndio ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza kutokea. Tumelipokea kwa uchungu sana, tumelipokea kwa uchungu. Tunataka iwe fundisho, ndio maana hatuwezi kulifumbia macho. Sisi kama viongozi tutasimama pamoja tuweze kuikomesha tena hii hali isijirudie tena, isitokee tena. Mheshimiwa balozi tupo naye mheshimiwa balozi, anatufuatilia nyuma, ana kila hatua tunampa taarifa anazielewa zote, umeona. Kwa hiyo tunasubiri tu siku ya mahakamani, kama tutapangiwa siku ya mahakamani basi tujulishe. Amesema wanaweza wakawepo viongozi wa watumishi wa balozi au yeye mwenyewe anaweza akawepo siku ya mahakamani. Kwa hiyo ndio tunasubiri tarehe maalum tupangiwe, tutatoa taarifa, umeona, na yeye aje hapa kama vipi tuwe pamoja, na amesema anaweza akawepo na yeye. Balozi wetu ni mchapakazi sana, yuko vizuri, tunashirikiana naye kila tatizo likitokea anakuwa yuko makini sana, tuko naye pamoja sana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.